Naam, hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeanza vibaya mechi yake ya kwanza ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wakiambulia kipigo cha magoli 2-0 mbele ya wenyeji wao Al Masry. Lakini katika michezo mingine ambayo imepigwa hiyo ya kombe la shirikisho Afrika, Stellenbosch wametoka suluhu na Zamalek, wakati ASEC Mimosas wakipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya RS Berkane. Na mechi nyingine Constantine wenyewe wametoka sare ya kufungana goli 1-1 na USM Alger. Tukirejea hapa nyumbani, tuitazame ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, ambapo wananchi Young Africans wenyewe wamezidi kujiimarisha kileleni mwa ligi kuu soka NBC baada ya leo jioni kuifunga Tabora United mabao 3-0, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ushindi huo umeifanya Yanga kufikisha alama 61 katika msimamo wa ligi kuu baada ya kucheza michezo 23 ikipata ushindi kwenye mechi 20, ikitoka sare kwenye mechi moja na kupoteza mechi mbili. Katika mchezo leo mabao ya Yanga amefungwa na Israel Mwenda dakika 21, Clement Mzize dakika ya 57 na Prince Dube aliyefunga dakika ya 68. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Juma Kapipi.
Hatimaye mbio za sakafuni zimeishia ukingoni na pengine kelele za chura hazijawahi kumzuia ng'ombe kunywa maji bwawani, hata kama bwawa hilo si la kwake. Timu ya Tabora United almaarufu Nyuki wa Tabora imekubali kipigo kitakatifu cha mabao 3-0 mbele ya vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Wananchi. Matokeo hayo yakawaibua mashabiki wa pande zote mbili, wa Tabora United na wale wa Yanga, kila mmoja akieleza namna alivyoyapokea.
Tunasikitishwa na matokeo haya, lakini sio mbaya sana kwa sababu na wao tumejaribu kuwalegezea angalau wajione na wao.
Kocha wetu yule wa nyuma yuko wapi? Maana matokeo yametokea hivi kwa sababu wamebadilisha kocha, imekuwa ghafla sana.
Kwa mchezo aliocheza Yanga wangefungwa hata goli 10, lakini timu yangu imejitahidi, ndio maana tumefungwa goli 3.
Matokeo ya leo ni mazuri, japokuwa mengine hayakufika malengo yetu, lakini tumefurahia. Ilikuwa anatakiwa apige 5 huyu jamaa leo.
Kwanza kabisa nataka niwaambie nyuki wa Tabora tumelipana, yani tumemalizana. Yani tumemalizana sisi wanayanga, wananchi tunaamba asali mpaka nyuki, tunakaanga tunakula.
Kwa upande wao wasemaji wa timu zote mbili, Tabora United na Yanga, nao wakaeleza kile walichokishuhudia uwanjani.
Na hatujaruhusu goli, ni matokeo mazuri sana. Mechi ilikuwa na tension kubwa sana, lakini wachezaji wakubwa hawa wana uwezo wa kuishi kwenye hizo tension na kutugia matokeo mazuri. Mwisho niwapongeze sana sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa mpira hapa mkoani Tabora, wamejitokeza kwa wingi sana. Leo nilikuwa naimbiwa kote huko kwamba hizi siku 4 nilizokuwepo hapa nimeuchangamsha huu mkoa, umekuwa kama Dar es Salaam, mkoa umekuwa na heka heka nyingi. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Sisi na Yanga sasa hivi level zetu ni moja, kwa sababu amecheza nyumbani kashinda, katufunga kwetu, na sisi pia tulimfunga kwake. Umeshanielewa? Kwa hiyo mpaka hapa sisi na Yanga level yetu ni hii, level yetu ni moja katika timu ambazo zinazoshiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Pamba Jiji wao wameshindwa kuvuna alama 3 katika uwanja wao wa nyumbani CCM Kirumba huko Mwanza baada ya kutoka sare ya kufungana 1-1 na Namungo FC, mchezo wa mapema kabisa hii leo ambao umechezwa saa 8 mchana. Baada ya sare hiyo, mashabiki wa Pamba wanasema bado wana imani na timu yao na itaendelea kwamba kufanya vizuri kama ambavyo anaarifu mwandishi wetu Innocent Alois.
Katika dimba la CCM Kirumba, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji FC wakiwakaribisha Namungo kutoka kule mkoani Lindi umemalizika na matokeo ni bao 1-1.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba game haitakuwa rahisi, nadhani hata wenzetu wametoka mbali kuja wamejipanga kuja kupambana na sisi tuko nyumbani tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kwa yote kwa yote. Namshukuru Mungu kwamba defense ilikuwa iko kwenye ubora wake sana. Nadhani kama ingekuwa iko bora pengine tungeweza kufungwa hata goli 3 goli 4, lakini ilikuwa kwenye ubora hata tulipofanya changes, ingawa mistakes za kwenye mpira zipo, lakini at least tumebakisha mechi 4, tuna mechi mbili zingine mbele ambapo ni kesho kutwa tu sio mbali, tarehe 5 na tarehe 8 tunamaliza, tunabakia mechi karibu 4 za mwisho, lakini mimi na imani kwamba hizi mechi zinazokuja tutapata matokeo mazuri.
Tumepata sare, tumepata alama moja. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Usiposhukuru kwa kidogo, utapata kikubwa, huwezi kushukuru. Timu zote mbili zinahitaji, tuna mahitaji yanayofanana. Kwa hiyo tumefika kwenye mchezo ambao Kila mmoja alikuwa anahitaji alama, kwa hiyo yote kwa yote tumepata alama moja. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tunajipanga na mchezo mwingine.
Wanasema Mungu akunyime vyote.
Na washukuru wale walioona kazi nzuri wakaamua kunipa tuzo.
Zali la tuzo ya mchezaji bora imemwangukia Christopher Uruchumu.
Kwetu leo hiki ni kama kipigo nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kupata alama tatu. Kutoa sare hivi kwetu kama wachezaji kidogo, najua hatujatimiza malengo yetu, tumejiangusha sana, lakini tunatumai kwamba mechi inayofuata tunaweza jizatiti zaidi tuweze kupata alama tatu.
Japo kwa mashabiki wa Pamba Jiji wanaamini ligi haijaisha na mpaka ishe.
Matokeo hatujapokea kwa uzuri, kwa maana tulitumaini kupata ushindi katika mechi ya leo tuweze kumshusha Namungo, maana Namungo ni mpinzani wetu ambaye ilikuwa iko juu. Tunawaomba tu mashabiki wenzangu tuendelee kuisupport timu. Tuna mechi hapa tena Jumamosi na Fountain.
Kwa haya matokeo ya pointi moja moja, kuna kitu tumeongeza katika pointi tulizokuwa nazo. Mwakani 26, 27 bado tutakuwa na hii timu yetu.
Na kwa matokeo haya Pamba Jiji FC ameongeza alama moja na kufikisha jumla ya alama 23 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakati Namungo naye akiongeza alama moja na kufikisha jumla ya alama 24. Kutoka hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Kule Tanzanite kwa raha, Singida Black Stars yenyewe imevuna alama tatu za ugenini wakiwafunga wenyeji wao Fountain Gate mabao 3-0. Helen Kawiche ametuandalia taarifa ifuatayo.
Singida Black Stars anautumia uwanja wa ugenini kuibuka na alama tatu muhimu kunako mchezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara akimpiga Fountain Gate FC magoli 3-0.
Of course unajua sasa ni mechi chache zimesalia ligi kuisha, so malengo yetu ndo tunaweka katika mawazo yetu. So of course tulijua tuna face Fountain Gate ambao wameimarisha kikosi chao. Of course pia wameimarisha kocha wao. Ukiangalia ni team ambalo lilikuwa linacheza ile kitu tunasema direct football. So sisi tuli understand ndio tuweze kuweza kufanya vizuri katika mechi hii ya ugenini, lazima tuweze to stop Fountain Gate that tuweze cheza ile direct football at all cost. So nafikiria kwa leo vijana wamefanya vizuri sana kwa sababu wameweza ku make sure wana control hiyo vizuri, na namba 2 katika zile hali watapiga zile long ball tuli make sure tunazitrap properly. So nafikiria ndio ilitupea nafasi nzuri ya kuweza kuweka mpira jinsi ambavyo tungependa tuicheze.
Leo tumeachia Singida sana. Midfield yetu ilikuwa very slow decision making, pressing, wakuwa late kwa mpira na hakuweza kuwa na ile confidence kucheza mpira. Lazima tu improve.
Mchezo unaofuata wa ligi kuu soka ya NBC, Fountain Gate FC atakipiga dhidi ya Mashujaa katika dimba la ugenini. Mimi ni Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Hapa Dar es Salaam, wana Kino Boys KMC wenyewe wamepata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa KMC Complex. Mabao ya KMC yamefungwa na Shaban Chilunda dakika ya 42 kwa mkwaju wa penati na 67 na Lila Ibrahim Elias aliyefunga dakika ya 55. Wakati kwa upande wa Prisons mabao yao yamefungwa na Haruna Chanongo dakika 64 na 83. Na baada ya kuibuka na ushindi huo, afisa habari wa wana Kino Boys Khalid Chukuchuku anasema lengo lao lilikuwa ni kupata ushindi kama ambavyo wameupata, na hiyo ni katika michezo yote ambayo imesalia ikiwemo ule ambao unafuata dhidi ya Namungo FC. Mwandishi wetu Idrisa Rajab alikuwa shuhuda wa mchezo huo na hii hapa ni taarifa yake.
Alama 27, michezo 24 hivi sasa wamefikisha. Tunaenda kuungana na msemaji wa KMC lakini pia mashabiki wa KMC wenyewe tuwasikie wana lipi la kuongea.
Mchezo ulikuwa mgumu ukiangalia namna ambavyo Tanzania Prison wamecheza. Unajua nao wapo katika eneo zuri sana kwenye msimamo. Kwa hiyo nilikuwa najua wanakuja kwenye hii mechi wakija kupush kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Tumecheza vizuri sana, especially first half tulitengeneza nafasi nyingi tukaweza kupata goli, lakini second half tulifanya baadhi ya makosa tukaweza kuconcede mabao mawili, lakini yote kwa yote huu mchezo umeisha, tumeweza kupata matokeo. Focus na malengo sasa hivi ni mchezo unaofuata dhidi ya Namungo.
Tunashukuru Mungu tumepokea ushindi vizuri. Tumecheza mechi tatu tujapata matokeo mazuri, tupata sare sasa tukafungwa. Hatimaye leo tufikia point 27 kutoka kulipo kwa nafasi ya 9. Alhamdulillah leo tumesogea.
KMC wakiwa nyumbani naamini kwamba wanaweza kutupatia matokeo hii wakicheza kwa performance ambayo iliyopo kama ya leo. Kwa hiyo mechi inayofuata naamini tutashinda zaidi ya hili. Naamini kwamba kila boy, kila boy, kila boy, kila boy, kila boy.
Bwana ni mashabiki hawa KMC wakiendelea kutamba hapa mara baada ya ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Kutokea hapa katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Na huu ni mshike mshike tutakaporejea. Kesho ni kwa moto kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Na usiku huu ni Milan Derby, AC Milan uso kwa uso na Inter Milan. Karibu, tumerejea tena, tunaendelea kutazama taarifa zetu. Ligi kuu ya NBC inaendelea kesho kwa michezo mitatu kuchezwa, ambapo Dar es Salaam JKT Tanzania itacheza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kuelekea mchezo huo, makocha timu zote mbili na wachezaji wao wamezungumzia maandalizi.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Nyumbani ndo sehemu ambayo unaweza ukapambana uone unapata alama tatu, lakini yote kwa yote huwa tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unapanga kushinda, Mungu kuna yake amepanga juu yako wewe. Kwenye mipango mimi nashukuru kila game waga kuna mipango ya kuelekea, lakini cha muhimu mipango yote ni kupata tu alama tatu. Hamna mpango mwingine zaidi wa kupata alama tatu kwenye mechi ya kesho.
Kwanza kabisa mchezo wa kesho hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwetu na kwao Dodoma. Ukiangalia kila mtu anahitaji alama tatu muhimu za kesho, lakini haituzuii kesho kupambania sisi kama sisi au kuonesha ubora wetu upi uwanjani. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki wetu kesho waje kwa wingi, waje kutusapoti. Sisi tuna uhakika kupata alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani inshallah.
Kuja tena Dar es Salaam kucheza mchezo mwingine dhidi ya JKT. Ligi tena inaendelea kwa sababu ligi imerudi, lakini kuna mechi nyingi mfululizo hapa. Kwa hiyo tunacheza tarehe 3, nafikiri tarehe 6 na tarehe 9. Kwa hiyo tunajua tunacheza timu ya namna gani, timu ambayo ina mwalimu mzuri na watakuwa tu wamejipanga vizuri, kwa sababu wao wanataka kusogea juu zaidi. Kwa hiyo kikubwa sisi tumekuja, tunajua tuingie namna gani katika uwanja wa Meja Isamuhyo ili tuweze kupata pointi 3.
Kuelekea mechi ya kesho, sisi tumejiandaa vizuri kama alivyosema mwalimu, game ni muhimu, tuko ugenini, lazima tucheze kwa tahadhari, lakini pia na sisi tunahitaji point 3.
Ken Gold wao watakuwa nyumbani dimba la kumbukumbu ya Sokoine wakiwaalika matajiri wa jiji Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Na kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi na kocha msaidizi wa Ken Gold Omar Kapilima wamezungumzia kukamilika kwa maandalizi yao kiufundi licha ya kukiri kuwepo kwa ugumu wa mechi hiyo.
Game, it's tough. You know,
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu unakutanisha timu mbili zenye malengo tofauti.
two teams, one have target to be up in the ranking, and one games to play for the relegation.
Moja inawania nafasi za juu na ya pili inapambana ili kujinasua katika mstari wa kushuka daraja.
And every time it's not easy.
Hivyo sio rahisi, lakini tumejiandaa na wachezaji wangu wamejiandaa kiakili, kimwili na hata kiakili.
It's not easy, but we must to be prepared. I know my players are very, very prepared physically, technically, tactically.
Lakini la muhimu ambalo napenda kulisisitiza siku zote ni kujiandaa vema kiakili.
But one more important, I tell every time I tell this, we must to be prepared mentally.
Kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mchezo, tukiachilia tuna mazoezi sesheni moja ambayo leo tutakaoifanya katika uwanja wa mechi. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kujitoa na kumwachia mwalimu ili kuweza kuwatoa wale wachezaji 11 watakaotuwakilisha siku ya kesho na kuipambania timu yetu kuweza kupata ushindi.
Tumebadilika kiasi cha kutosha. Kwa hivyo tulikuwa na kempu ya wiki mbili maeneo ya Kyela, tumeweza kucheza michezo miwili mitatu ya kirafiki ili kuweza kuwakabili Azam kesho, kwa sababu tumejipanga vizuri. Tunaheshimu Azam, wana wachezaji wakubwa kama kapteni katoka kuongea hapa Mwaikenda pamoja na kina Faisal Salum, lakini tunaamini kutokana na maandalizi tuliyofanya tutaibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Nadhani kila mtu anajua Azam ni timu kubwa katika nchi hii, na nadhani matokeo yao kwa siku za nyuma sio mazuri, na tutapambana sisi kama wachezaji wa Ken Gold tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, haijalishi itakuwaje.
Katika mchezo mwingine wa kesho, Kagera Sugar wao wanaikaribisha Coastal Union ya Tanga kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
Ni mechi ambayo si rahisi, ni mechi ngumu. Coast wana timu nzuri, wako juu yetu, lakini pia wana walimu wazuri. Nafikiri ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tuwaombe wana Kagera, sisi kule kiwandani tuko na management vizuri, wameongeza hamasa sana kwenye timu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wananchi wa mkoa wa Kagera ambao wanapenda mpira waje kusupport timu yao kama walivyokuwepo zile mechi zilizopita nyuma, waje kwa wingi. Tunawatambua sana na tunaamini kwamba wao ni sehemu yetu sisi.
Tumeweza kucheza vizuri, tumefuata maelekezo ya walimu. Kwa hiyo kwa kesho tunaendeleza Tunakwenda kuendeleza pale tulipoishia. Naamini kesho tunawaheshimu wapinzani wetu ni wazuri, ila kwa kesho na imani tutakwenda kuweza kupata pointi 3.
Mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu kwa kuwa tunacheza ugenini, lakini tumejipanga katika mazingira yote kuhakikisha tumetoka safari ya mbali, tuje tupambane tupate chochote katika mechi yetu ya kesho. Nia na madhumuni ni kufanya vizuri. Ukiangalia kwenye msimamo hatuko sehemu nzuri na hatuna pointi za kutosha, na sio kawaida kwa Coast, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kila mtu katika timu anajua. Ukianza wachezaji, benchi la ufundi, hata viongozi wanatunga mkono kuhakikisha juhudi tunazozifanya kupata matokeo mazuri.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi mpaka siku ya leo. Sisi kama wachezaji wa Coastal pamoja na benchi yetu ya ufundi tumejipanga vizuri katika mechi ya kesho kupambana ili tupate pointi 3. Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kupata pointi 3.
Timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imekamilisha mazoezi yake ya mwisho kabla ya kuvaana na Uganda katika mechi ya pili ya kundi A ya michuano ya AFCON Under 17. Undani wa taarifa hiyo na mwenzetu Edward Mangasore.
Mbali na shughuli nzima ambayo imetuleta hapa ya michezo hiyo ya vijana ya under 17, lakini kuna taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinazungumzwa sana hapa Morocco, na moja kati ya tovuti kubwa sana ambayo inaripoti taarifa za michezo ni tovuti ya Lee 360 Sports ambayo imekuwa ikipendwa na ikifuatiliwa sana hapa Morocco kuhusiana na taarifa za michezo ambazo imekuwa ikitoa, na mara nyingi sana wanaiamini tovuti hiyo kwamba taarifa zinazotoka kwenye tovuti hiyo ni miongoni mwa tovuti ambazo zinatoa taarifa sahihi na taarifa ambazo hazina shaka kabisa kuhusiana na kile ambacho wanakitoa. Sasa nimejaribu kutembelea kwenye tovuti hiyo kuweza kuangalia kile ambacho kinajiri ama kinachoandikwa kwenye tovuti hiyo, lakini moja ni kuhusiana na finali hizi za Under 17 2025 ambazo zinaendelea hapa nchini Morocco. Wameandika kuhusiana na kipigo cha mabao 5-0 ambacho timu ya Morocco ya vijana chini ya umri chini ya miaka 17 ilitandika Uganda the Cranes hawa magoli 5-0. Taarifa nyingine ambayo nimeona iwe taarifa ya mwisho kuijadili hapa inahusisha pia nyota ambaye anacheza ligi kuu ya NBC. Huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki ambaye anacheza katika klabu ya Young Africans. Hivi karibuni tulianza kuona picha ambazo zinasambaa mtandaoni, wengi wakitafasiri kwa namna tofauti kwa picha hizo, na ni picha ambayo ilimhusisha kocha wa Wydad Casablanca Roland Mokwena ambaye alikuwa amekaa pembeni na rais wa klabu ya Wydad Casablanca. Huyu si mwingine ni Hashim Ait Mena. Huyu ni rais wa klabu ya Wydad Casablanca, lakini pembeni alikuwa pia amekaa, ama katikati yao alikuwa amekaa moja kati ya watu ambao inadaiwa ni wawakilishi wa mchezaji Stephane Aziz Ki. Na katika taarifa ya Lee 360 Sports inajaribu kuelezea mkutano huu ambao ulifanyika ni kwamba ushiriki wa Wydad Casablanca katika mashindano ya kombe la dunia kwa club umepelekea pia waanze kujiandaa kuweza kutafuta wachezaji sahihi na wachezaji bora kwa ajili ya kushiriki mashindano haya.
Huyo ni Edward Mangasore na hiyo ni ripoti ambayo alikuwa anazungumzia majina ambayo yanatajwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Hao ni wachezaji ambao wanacheza baadhi yao kwenye ligi ya Tanzania, na hiyo ni namna ambavyo wanatikisa macho au masikio ya wapenda michezo katika mataifa kadhaa. Lakini kama ambavyo nimekuambia mwanzo ni kuhusiana na maandalizi ya mwisho ya Serengeti Boys. Kwa mara nyingine tena, utayari wa taarifa hiyo.
Naam, hapa ni Mohamedia ambapo yanafanyika mashindano ya AFCON Under 17 katika miji mitatu ya taifa la Morocco. Lakini hapa Mohamedia ipo timu ya taifa ya Tanzania ya vijana chini ya umri ya miaka 17 na tayari leo wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Uganda. Ni mchezo wa pili kwa Serengeti Boys, lakini ni mchezo ambao unahitaji alama tatu kwa ajili ya matokeo mazuri kwenye kundi lake ambalo Morocco na Zambia tayari wamekwisha chukua alama tatu. Nakutana na kocha Agrey Morris ambaye ni kocha wa kikosi hiki na anazungumzia maandalizi ya kikosi hiki kwa ujumla kabla ya mchezo wa kesho.
Ni kweli huu ni mchezo wetu wa pili, tunatarajia kucheza na Uganda. Tunaenda kucheza mechi, tunajua tunaheshimu Uganda, ni mechi nzuri, ni timu ngumu, tunajua mchezo utakuwa mzuri, lakini kwa upande wetu sisi tuko tayari kukubaliana na hilo, na sisi tunajiandaa katika njia zetu tuliokuwa tunaamini hizi za kusaidia katika mechi yetu hii. Kifupi tuko tayari, vijana wote Wako vizuri kiakili, kimwili, na kama benchi tunafanya maandalizi ya mwisho hapa hivi sasa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Katika kutathmini kikosi cha Uganda, bila shaka uliweza kutumia mchezo dhidi ya Morocco kama moja kati ya michezo ambayo itakupatia uzuri kuweza kufahamu Uganda vizuri. Walikuwa na makosa yapi ambayo unaweza ukayatumia kwenye mchezo wako ili uweze kuhakikisha alama tatu zinabaki kwa Tanzania?
Ni kweli timu yote lazima inakuwa na mazuri yake na madhaifu yake, hayo sisi tumeyaona kama benchi. Kwa hiyo tumekaa kuwafanyia kazi yale mazuri yao kuhakikisha tunazuia, na yale madhaifu yao tunatumia ili kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi hii na kupata alama tatu ili kufua matumaini yetu ya kuendelea hatua inayofuata mbele.
Mchezo utachezwa majira ya saa 11 kwa saa za hapa Morocco. Inaonekana majira haya kunakuwa na baridi kali. Wachezaji wamejiandaa vipi au unaiandaa vipi timu kuweza kukabiliana na hali hii ya hewa?
Hii ni hali baridi ni kwetu sisi, ndio maana tulikuja mapema tukapitia Misri kwa ajili ya kuadapt hali ya hewa kama hii, na nadhani wachezaji hali ya hewa wamezoea, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tuko tayari kwa hilo na tuko tayari kifupi kwa ajili ya mechi, na hali ya hewa tuko tayari kukabiliana nayo.
Lakini kwa upande wa wachezaji wa Serengeti Boys na wenyewe wana ya kuzungumza kuhusiana na maandalizi ambayo tayari wameyapata kutoka kwenye benchi la ufundi la Serengeti Boys likiongozwa na kocha Aggrey Morris. Na hapa wanazungumzia nini ambacho wamekiandaa katika mchezo wa kesho.
Kwa majina kwanza naitwa Salem Hassan Ali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia muda huu wachezaji wote tupo salama na tumejiandaa kiakili na kisaikolojia salama. Tunajiandaa vizuri na viongozi waliona makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita, natumai wataweza kurekebisha ili tuweze kupata matokeo mchezo wa pili. Ahidi wa Tanzania kama mimi mchezaji mwenzao wa wachezaji wa Serengeti Boys.
Kwa majina naitwa Razak Juma Saleh Mbegerendi, ni mchezaji wa timu ya taifa vijana under 17. Napenda kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi tupo salama, hakuna hata mmoja aliyekuwa na majeruhi wala injury, na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Uganda. Tumejiandaa vizuri na imani Mungu atatusaidia, atatubariki tu kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Cha kwanza naamini makocha wetu wameweza kuona makosa ambayo tuliweza kuyafanya kule na tumeweza kuyarekebisha, na imani kwa kile tulichoweza kufanya mazoezini tutaweza kufanya vizuri dhidi ya mchezo dhidi ya Uganda.
Naam, hao walikuwa ni wachezaji wa Serengeti Boys wakizungumza nasi kutoka hapa kwenye viwanja hivi ambavyo wanafanyia mazoezi ya mwisho. Lakini nikujuze tu kwamba tutaendelea kupatia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka hapa Mohamedia. Hii ni Azam TV kutoka Morocco na ni AFCON Under 17.
Saa 4 kamili ni Milan Derby, Azam Sports 4 HD. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdalla Chikao, siku mwema.